Ndio.
Ina buy. Alafu ukaenda kwenye
Kwenye 4 hours ina buy, maana yake ipo kwenye uptrend, si ndio?
Ndio,
Ndio.
ukaenda kwenye 15, dakika 15 market ikawa ina sell, lakini ikatengeneza ile choch, lakini ambapo haijagusa ile demand ya kwenye 4 hours, iko katikati tu hapa, ikatengeneza tu choch
Ni fake choch. Hiyo ndo hizo fake choch ambazo watu trade.
ambapo na okay, ndio hicho nilikuwa nauliza. Je, hiyo unaweza kuichukua
Yaani sikiliza, entry yako wewe unaipata kwenye supply au demand. Hizo zingine sio entry.
ya kwenye 4 hours tu?
Sijanielewa. Peke yake supply and demand lazima itouch. Hata kama utaenda uangalie kigezo kingine, lazima imesha attach kwenye 4 hours, kwa sababu unaweza ukuta imesha attach kwenye 4 hours. Alafu ukaja kuangalia za kwenye lower time frame factors zingine. Ila lazima iwe na iguse sehemu ambayo unaamini kuna nini, kuna reversal au zile zilizowafundisha zile ambazo niwaambia nitawafundisha hizo smart levels ambazo zipo kwenye gold zaidi napenda.
Kwa hiyo cha msingi okay. Okay. Okay, sawa.
Be very careful hapo. Hicho kitu huwa nakizungumza sana. Yaani ni hivi, entry zako wewe zile POIs, point of interest yako ni supply na demand tu.
Na
Hizo ndo point of interest. Ndo sehemu ambapo utapata entry zako, supply au demand au mitigation blocks au breaker blocks. Si ndio tulisema eh? Kwenye validation, si ndio?
ndio.
Hizo tu, hizo peke yake ndo unaweza ukapata nini? Ukapata entry. Huwezi ukachukua entry inaning'inia tu, na huwezi ukasema price inageuka bila kuwa na supply au demand.
Na okay, sawa.
Si umenielewa? Haiwezi kageuza tu imening'inia, lazima kuwe na supply au nini
Au demand.
au smart levels. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa sababu moja ya kitu ambacho kinawafelisha kwenye hii strategy watu ni choch, change of character.
Sawa. Ndio.
Sawa, unakuta mtu anatafuta choch tu muda wote. Na maana zile model kwambia zile model maana yake kila kitu ambacho kiliandikwa lazima kionekane ndio uingie.
Na okay.
Unanielewa? Ikionekana choch peke yake hamna hii stop hunt, hamna nini, huwezi ukaingia.
Ndio.
Mitigation, tukishasema mitigation tu lazima imitigate kwenye supply au demand. Huwezi ukasema mitigation ni hewani, hamna mitigation ya hewani. Mitigation ni kitendo cha price kurudi kwenye supply au demand iliyokwisha tengenezwa. Si unanielewa bosi wangu?
Hapo
Oh, no way zaidi ya kuingia kwenye hizo supply and what and demand.
nimekupata.
Hata kama utatumia Fibonacci sijui nini, lazima tu hiyo Fibonacci na yenyewe iendane na nini, supply au demand. Ukianza ku trade hewani hewani, tayari unaanza kufail.
Sawa.
Sasa ndio sikaenda wapi?
Nimekupata.
Nilitoa information kwenye group, si ndio? Sikutoa information kweli?
Ndio.
Naomba nianze na gold.
Ulisema Jumapili ndio kutakuwa na
Naomba nianze na gold hapo. Sio unaiona hiyo gold?
bado haijapia. Yeah, imekuja.
Hii ni gold, sawa. Hii ndio chart ambayo mimi nilikuwa naifanyia analysis this week.
Ndio.
Ukiangalia vizuri hapa, hii ni 4 hours. Umenielewa? Sasa naomba tuanze kusoma.
Ndio.
4 hour mara nyingi sana inakuwa ni 4 hour ya rejection. Yaani si umenielewa? Hebu kwanza tuanze na hizi, uzifahamu hizi levels. Hizi levels, kuna jamaa mmoja hivi aliandaga kitu kinaitwa quota theory. Si umenielewa? Yule jamaa akasemaje?
Ndio.
Kwamba market ina tabia ya kumove kwenye certain number of pips alafu ina retest au inafanya reversal. Si umenielewa mpaka hapo? Sawa.
Ndio.
Akasema kwamba inaweza ikaenda kwenye 500, 250, si umenielewa, 50 ambayo inaweza ikaingia kwenye 100 100, si umenielewa mpaka hapo? Sawa.
Ndio.
Sasa mimi nilipokuja kuitest hiyo strategy nikaona inafanya vizuri zaidi kwenye nini? Samahani, na kuna mtu anapiga hapa simu, nipokee chap.
Haina neno.